Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mkoa wa Singida. Na hapa mbele yenu waliokaa meza kuu ni baraza la uongozi la mkoa wa Singida, na huku nyuma yangu ni viongozi kutoka majimbo, manake sisi tuna majimbo 8, tuna wilaya 2 na mkoa. Kwa hiyo wamekuja kwa pamoja, na hawa ni wapiga kura wa ngazi ya mkutano mkuu na baraza kuu. Tumewaita ndugu waandishi wa habari kwa ajili ya kutoa tamko kama mkoa wa Singida, na tamko letu linahusu uchaguzi mkuu wa chama ngazi ya taifa. Tunahitaji kusema kama viongozi wa Singida wote tumeshauriana, tumefanya vikao, tumefanya mijadala mbalimbali, lakini tumewasikiliza wadau wetu ambao ni wanachama na watu wa kawaida. Kwa uchaguzi huu wa 2025 wanamtaka nani? Majibu tuliokuja nayo pamoja na viongozi wote walioko nyuma yangu wanasema kwamba kama mkoa wa Singida wanamhitaji Mheshimiwa Tundu Antiphas Lissu Mughwai. Wanaenda kumuunga mkono kwenye uchaguzi mkuu wa tarehe 21 mwaka 2025. Kwa nini wamesema hivyo? Wamesema hivyo kwa sababu moja, wamegombea na mwenyekiti wetu ambayo anaenda kumaliza muda wake tarehe 21, Mheshimiwa Mbowe. Tunamheshimu sana, amekitoa chama mbali. Leo tuna miaka 21. Nataka nimkumbushe mwenyekiti wetu kitu kimoja. Sisi wanachama au wapiga kura tunahesabika kama makocha. Kocha anapokuwepo kiwanjani anaweza akamuona mchezaji fulani sasa hafanyi vizuri, kwa hiyo anaweza akamtoa ndani ya kiwanja na akaingiza mchezaji mwingine ambao ana nguvu zaidi ili aweze kufikia malengo. Na sisi kama chama na kama wananchi, sisi ndio makocha wa uchaguzi huu. Hayupo kocha wa uchaguzi huu zaidi ya sisi wapiga kura. Kwa hiyo sisi kocha tunaona sasa Mheshimiwa Mbowe ameongoza miaka 21. Tunaona sasa ni kama halengi magoli sawa sawa. Kwa hiyo tumeamua tuwe na Tundu Lissu ili tupate nguvu mpya iweze kulenga magoli. Tufunge magoli ya ushindi 2025 tushike dola. Kiufupi, kwa sababu tumejadili sana, tumewasikia viongozi kwenye mikoa mbalimbali wanamuunga Mheshimiwa Tundu Lissu, lakini wengine tunawasiliana kwa simu. Kuna propaganda ambazo zinaendelea zinasemekana kuwa Lissu anaungwa mkono na watu ambao sio wapiga kura. Sasa kwa waandishi wa habari, sisi tumewaita rasmi kuona Singida walioko nyuma ni viongozi wa majimbo mbalimbali, viongozi wa wilaya na sisi viongozi wa mkoa, wote kwa pamoja kama mkoa, kura zetu ni za Mheshimiwa Tundu Lissu. Wale wanaosema anaungwa mkono na watu ambao Singida, hapana. Nazungumza kwa sababu Lissu tumemuona katika utendaji wake wa kazi kwa miaka yote toka amejiunga na Chadema mpaka leo, ni mtu ambaye yuko wazi, ni mtu ambaye anahitaji haki, ni mtu ambaye anahitaji mmoja, ni mtu anahitaji usawa katika nafasi zote. Na amezungumza hoja moja ambayo mimi nimeiunga mkono sana, ukomo wa madaraka. Mimi binafsi kama mwenyekiti wa mkoa na wajumbe wa baraza la mashauriano mkoa, tunaona hoja hiyo ina mashiko sana. Kwa nini nasema hivyo? Nimemsikiliza, hajatupa hoja ya miaka 5 nini kitafanyika. Mimi nimezingatia hoja yake ya msingi ni miaka 5. Sasa tukienda na hoja tu ya miaka 5, naamini chama kinaweza kurudi nyuma. Ili chama kiweze kwenda mbele, basi tusajili mchezaji mpya ambaye atafunga magoli ya kutosha. 2025 tushike dola.
Waandishi mmeniuliza ninasemaje kuhusiana na tamko la chama changu mkoa wa Singida. Mimi kwa kweli kama mdau wa chama hichi kwenye nchi hii na mkoa huu wa Singida, kwa kweli naliunga mkono kwa sababu zifuatazo. Mheshimiwa Lissu ni wakili mwenzangu, ni senior, yeye ni wakili wa siku nyingi, lakini ni wakili kama nilivyo mimi. Lissu ni mtu mwadilifu, Lissu ni mkweli, Lissu ni mzalendo. Na ndugu waandishi wa habari, Mtakubaliana na mimi hata kwenye kampeni hizi si ambao tunafuatilia, ambao sio wagombea, tumeona Mheshimiwa Lissu ametanabaisha wazi wazi sera zake. Ameeleza wajumbe wa mkutano mkuu taifa sera zake ni zipi, atafanya nini baada ya kushinda. Na ndugu zangu, pamoja na yote hayo, ni ukweli ulio wazi, siwezi nikasema kwamba Mheshimiwa Mbowe, mwenyekiti wetu wa sasa, hajafanya chochote kwenye chama hiki. Amefanya makubwa ambayo siwezi kuyaeleza, lakini chama chetu kimekuwa kikihubiri mabadiliko. 2015 sera iliyokuwa inatumiwa na mgombea urais Mheshimiwa Lowassa ilikuwa ni mabadiliko. Sasa iweje leo ndani ya chama swala la mabadiliko liwe ni haramu? Kwa hiyo kama mdau, kama kijana, kama msomi wa nchi hii, ningefurahi sana kama wajumbe wa mkutano mkuu tarehe 21 Januari wangemchagua Mheshimiwa Lissu.
Kwa sababu akidi ya viongozi wanatakiwa kuweko kwenye kikao cha mashauriano mkoa hakijatimia wala kisingeweza kuendelea. Kwa hiyo agenda zote zikawa zimekufa, kwa hiyo kikao hakijafanyika cha mashauriano ya mkoa. Kwa hiyo kilichofuata ni hatua ya pili ambayo na mimi nime surprised kwamba kuona ni waandishi wa habari wanaitwa kwa ajili ya kutoa tamko na wanaomuunga Lissu. Sijajua kilitumika namna gani ya kusema watu wanamuunga mkono Lissu, lakini kwa taarifa ya kwamba jimbo la mkoa wa Singida mjini tuna wapiga kura 29 ambao wanakwenda kupiga kura. Kundi lililokuweko hapo lililosema limesimama hapo nyuma, asilimia kubwa si wapiga kura, ni viongozi wa mabaraza, wanachama na watu wengine. Hivi tunavyoongea leo, hakuna mwakilishi yote aliotoka wilaya ya Mkalama yenye majimbo mawili, hakuna watu waliotoka Magharibi, kuna baadhi wa jimbo la Mashariki, kuna watu wa viongozi wa jimbo la Manyoni Mashariki. Kwa hiyo kuna akidi kubwa sana ya watu ambao katika 29 waliweza kuwepo hapa leo, ukiwahesabu hawafiki zaidi ya watu 11. Hawafiki zaidi ya watu 11. Kwa hiyo hatuwezi kusema ni kauli ya mkoa wa Singida, kwa sababu wako wengi ambao ndio viongozi walitakiwa watoe tamko hilo hawapo, na kikao kimeshindikanika kwa sababu hiyo. Kwa hiyo mimi nasema ni matamko ya watu waliokubaliana wachache ambao hawazidi watu 11 ambao wanakwenda kupiga kura. Mmeangalia hapo mezani kuna mwenyekiti wa mkoa, hata katibu wa mkoa yupo. Kuna watu wengine, watu wengi tu hawapo. Kwa hiyo sisi sijaunga mkono wala sitounga mkono, kwa sababu pia mimi na mtu ambao namwamini anafaa kuendelea kuwa mwenyekiti, kama wenzangu ambao wameshindwa kuja, viongozi wenzangu wa majimbo hawajaja kwa sababu pia wanaamini wanamuunga mkono Mheshimiwa Freeman Mbowe. Kwa hiyo wameshindwa kuja kwa sababu hawezi kuungana na hii kauli hapa. Asanteni sana.
Naitwa Esther Maki Kiwali, ni mwenyekiti wa Baraza la Wanawake Jimbo la Singida Mjini. Kwa hiki kilichofanyika leo, tuliandikiwa message kwamba kuna kikao cha mkoa wa mashauriano. Lakini cha ajabu tulipofika ukumbini, kilichokuja kufanyika ni propaganda ambazo za kuitaka watu wafike kwa wingi ili kuingia kwenye press. Na kusema kwamba kujiaminisha kwamba watu wote waliokuja pale ni wapiga kura, naamini sio wote. Mimi ninachosema, Singida tuna kura za kutosha kwa Mbowe na tunaenda kumchagua kwa kishindo. Kilicho moyoni kwa mtu huwezi kukijua, lakini ninavyojua mimi kura za Singida zipo za Mbowe za kutosha. Kwa hiyo hizi ni propaganda, na Mbowe tunamwamini na ataendelea na atashinda kwa kishindo na asilimia za kutosha, na sijui watarudije Singida. Asante.